Buheri wa afya ukiwa unaendelea kuitazama Azam TV, ni kualike katika makala hii ya Mshike Mshike Viwanjani upate kufahamu yale ambayo yamejiri kimichezo kwa takriban dakika 30. Utakayekuwa nami ni mimi Akida Kilango. Na kwa kuanza kutazama Mshike Mshike siku ya leo moja kwa moja ni kwamba kikosi cha Yanga kimewasili jijini Dar es Salaam leo asubuhi kikitokea jijini Dodoma, huku msemaji wake Haji Manara akisema hakuna wa kuwazuia kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu ya NBC msimu huu, na ameomba mashabiki wa timu hiyo kujitokeza kwa wingi kwenye mchezo wa Jumamosi dhidi ya Mbeya Kwanza.
Kwa points 11. Sisi kazi yetu ni kuangalia matokeo yetu. Yaani sasa hivi ligi ilivyo, Yanga haipaswi kuangalia matokeo ya timu nyingine. Yaani hayatuhusu. Yaani sisi tukishinda mechi zetu, haya matokeo mengine sisi hatuna habari nayo, hatujali yatakuwaje. Na hiyo ndio faida ya kuanza kucheza vizuri ligi mwanzoni. Ligi always huwa ni marathon, na marathon kama unaianza marathon ni kilomita 42. Ukishakuwa wewe una kilomita kwenye, ikishafika kilomita 35, let's say kilomita 35 au 40, unaongoza, unayemwacha ushampita kilomita 20 na bado kilomita 2 marathon ishe. Hata ukiamua kutembea mzee unashinda. Umeelewa tafsiri yake ndio hiyo. Tayari tuko kilomita 40. Anayetufuatia sisi tumemwacha kwa kilomita 20. Kwa hiyo hata tukiamua kutembea au kutambaa, tukiamua sasa hivi tunatambaa namna hii, sisi ndio tutakaoshinda marathon hii. Tunao wajibu, tunapaswa kwenda kushinda katika michezo inayokuja, hususan dhidi ya Mbeya Kwanza Jumamosi tarehe 21 Benjamin Mkapa. Ni mechi muhimu sana. Najua Mbeya Kwanza wao wako chini kabisa, sisi tuko juu kabisa. Lakini hiyo haina yani maelezo yoyote ya ziada kwamba lazima aliyejuu ashinde. Kwa lazima tuweke mikakati ya ndani na nje ya uwanja kuhakikisha kwamba tunapata alama tatu Jumamosi.
Wakati huo huo, Haji Manara ameshangazwa na baadhi ya wanayanga kuto kujitokeza viwanjani kwa sapoti wachezaji wao ambao wanawapa furaha na sasa wana nafasi kubwa ya kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya NBC na kombe la shirikisho la Azam Sports.
Wanayanga ni lazima tuje uwanjani, tujae uwanjani tusupport timu yetu. Haiwezekani hawa wanaume wana pointi 60 wanakuja kucheza kwenye uwanja wako wa nyumbani, wanaongoza kwa tofauti ya alama 11, hawajapoteza hata mchezo mmoja, wanaongoza kwa clean sheets, wanaongoza kwa idadi ya magoli ya kufunga, ndio timu iliyofungwa mechi chache, ndio timu iliyofungwa magoli machache, alafu unaambie mtu usije uwanjani. Unasemaje wewe mwananchi? Mwananchi wa wapi utakuwa wewe? Wewe sio mwananchi, utakuwa wewe mwana zengo. Mwananchi lazima Jumamosi uje uwanjani. Haiwezekani. Yaani sisi tunaongoza kwa alama 60. Anatufuatia sisi tumemwacha alama sijui 5, sijui 3, 2, atajua mwenyewe. Halafu wewe mwananchi, Yanga anakwenda kucheza mchezo muhimu kufikisha alama 63, unabaki nyumbani. Watu wa Dar es Salaam natuangusha sana. Muona shughuli juzi jana Dodoma ile. Ndivyo tunavyotaka weekend hii. Kwa hiyo njooni tucheze huo mechi, lakini tunataka support yenu. Baada ya hapo tunacheza mechi nyingine away. Nadhani Mwanza tarehe 24 na Biashara. Alafu tutaangalia, nasikia kuna mechi hapa FA nusu finali. Hiyo nayo tunaparua vile vile, kwa sababu sisi mwaka huu sio tu kushinda hii championship ya Premier, lakini tunataka kushinda na double, tunashinda na FA. We have a good squad. Kila siku nazungumza, hatuzungumzia habari za bahati bahati hapa. Nazungumzia ubora wa kikosi chetu.
Uongozi wa Yanga umewataka wanachama wake kufanya uchaguzi wa viongozi wa matawi nchi nzima na mwisho ni Mei 28 mwaka huu.
Hii 28 tunakamilisha michakato ya kiuchaguzi kwenye matawi yetu, tukisubiri uchaguzi mkuu wa klabu ya Yanga Juni. Tarehe itatajwa na kamati ya uchaguzi, sio jukumu langu mimi kutaja tarehe ya uchaguzi. Lakini nawakumbusha matawi, tushiriki au tufanye chaguzi muhimu sana. Hatuna muda wa kusubiri, ndio transformation yenyewe sasa. Hiyo Yanga tunaoimba inatakiwa iwe kubwa, ni lazima tukamilishe michakato ya kichaguzi ndani ya matawi yetu.
Katika kipindi cha wiki 2 kutokea sasa. Kwa hiyo tujitahidi tufanye chaguzi zetu, tuwasilishe majina ya viongozi wetu makao makuu, tukijua nani amekuwa mwenyekiti, nani katibu. Kama mnavyofahamu, kila tawi litakuwa na mwakilishi kwenye mkutano mkuu wa mwaka, hususan mkutano mkuu wa uchaguzi ambao kama nilivyosema utafanyika Juni mwaka huu.
Kwa upande wa tawi la Yanga la Viva Young International lililopo Urafiki jijini Dar es Salaam limefanya uchaguzi wa viongozi wake ili kuendana na mfumo mpya wa mabadiliko wa klabu yao. Viongozi walioshinda katika nafasi mbalimbali wameeleza namna mchakato wa uchaguzi ulivyokuwa.
Hatimaye mwisho wa siku uchaguzi umefanyika kwa huru na uwazi kabisa, kura zimehesabiwa kwa uwazi kabisa, na wale ambao wameweza kupata ridhaa wameweza kupata ridhaa wakiongozwa na mimi ambaye ni mwenyekiti wao kwa miaka 4 inayokuja.
Mchakato umeendeshwa kwa hali ya uwazi na hali ambayo ni ya kipekee sana, kwa sababu Viva kama Viva ni tawi kubwa na ni tawi ambalo lina watu wenye weledi wa kutosha na ambao tunategemewa na klabu. Kwa hiyo mchakato huu umeenda vizuri kama ambavyo maagizo ya klabu yalitaka kwamba tufanye uchaguzi wa tawi, na tayari tumemaliza. Sasa tunasubiri hatua nyingine inayofuata kwa ajili ya kwenda kuwakilisha kwenye mkutano mkuu wa taifa wa klabu ili tuweze kukamilisha mchakato wa mabadiliko.
Tunategemea kuwa na timu iliyo bora na timu yenye viongozi walio bora. Kwa hiyo jukumu letu la kwanza ni kuhakikisha tunashirikiana na viongozi wenzangu kuweza kuhakikisha tunaifikisha Yanga mahali ambapo inahitajika, Yanga mpya, Yanga yenye mfumo wa mabadiliko, Yanga ya kisasa, Yanga iliyo bora.
Wito wangu tu sasa hivi wana Yanga tuje pamoja pamoja, tuende tukaipambanie timu yetu, tupate ushindi, tupate ubingwa wa msimu huu. Na Mungu akitujalia tena na msimu mwingine, at least tuwe hata miaka mingine 5 mfululizo ya kupata matokeo mazuri.
Tunatarajia kwenda kwenye mabadiliko makubwa sana katika utendaji na kiuongozi katika klabu yetu. Kwa hiyo hii ni hatua mojawapo kuelekea huko ambapo tunataka, kama tulivyoambiwa na klabu kwamba tunatakiwa matawi yafanye uchaguzi. Baada ya uchaguzi ukishamalizika, matawi yote yatapeleka majina ya washindi na mchakato wa mabadiliko utaendelea kwenye klabu yetu ya Yanga. Kwa hiyo ni hatua kubwa sana katika kuelekea kwenye mabadiliko ambayo tunakwenda kuyafanya klabu ya Dar es Salaam Young Africa.
Mchakato umefuata taratibu zote. Kusema kweli, ratiba ilitolewa mapema kama ambavyo matakwa ya klabu yetu, matawi yafanye uchaguzi, na tukafuata taratibu zote na hatimaye leo tumehitimisha mchakato.
Ligi kuu ya NBC imeendelea leo ambapo katika uwanja wa Mabatini mkoani Pwani wenyeji Ruvu Shooting wametoka sare dhidi ya KMC walipofungana bao 1-1. Katika mchezo huo Ruvu walikuwa wa kwanza kupata goli dakika ya 19 kupitia kwa Fuli Zulu Maganga, lakini dakika ya 80 kiungo mshambuliaji wa KMC Awesu Ali Awesu akasawazisha goli hilo maridadi. Kwa matokeo hayo sasa Ruvu Shooting wamefikisha alama 26 katika nafasi ya 13 huku KMC wakifikisha alama 28 katika nafasi ya 8. Na tukiangazia matokeo katika mchezo mwingine wa ligi kuu ya NBC ambao umepigwa siku ya leo, goli la pekee la mlinzi wa kushoto wa Kagera Sugar David Charles Luhende limewapa ushindi Kagera Sugar dhidi ya Tanzania Prisons katika mchezo mwingine wa ligi kuu ya NBC uliochezwa leo jioni uwanja wa Sokoine jijini Mbeya. Huu ni ushindi muhimu kwa Kagera Sugar ambao sasa wamefikisha alama 32 katika nafasi ya 5, huku wajelajela Tanzania Prisons wakiendelea kuwa nafasi ya 15 kwa alama 23 na wapo kwenye mstari mwekundu wa kushuka daraja. Baada ya mchezo kumalizika, ofisa habari wa Tanzania Prisons na kocha msaidizi wa Kagera Sugar wamezungumzia matokeo hayo.
Mechi ilikuwa ngumu, mechi ilikuwa ngumu. Kuna wakati msibani unakosa chakula, kwa hiyo tulipambana kadri ya uwezo wetu kupata matokeo katika mchezo ule, lakini tumepoteza. Ndio mpira uko hivyo, tumepata nafasi nyingi tumeshindwa kuzitumia. Ndio mpira miguu kwa hivyo, tuseme hivyo. Kadri ya uwezo wetu tumepambana, lakini tumekosa matokeo na it's not over until it's over. Tutakwenda kucheza mechi na Namungo dhidi ya Namungo tarehe 20 ya mwezi huu. Naamini kama club tutakwenda kufanya vizuri na tutaenda kupata matokeo na tutapambana. Unajua ligi hii kama nishaisema mara kadha wa kadha, unaweza ukafungwa nyumbani, unaweza ukashinda ugenini, unaweza ukashinda ugenini ukafungwa nyumbani. Tumpoteza nyumbani mchezo huu. Ni mechi yetu katika uwanja huu wa Sokoine katika mchezo wa ligi. Ni mechi yetu ya pili inapoteza mfululizo katika mchezo wa ligi. Mfululizo kwa maana kwamba tulipoteza mechi na Ruvu Shooting, tunapoteza leo na timu ya soka Tanzania ya Kagera Sugar, lakini ndio mpira wa miguu.
Ushindi huu maana yake ni kwamba unaenda kukamilisha zile ndoto tulizojiwekea kabla ya msimu kuanza. Na maana kila timu ina mipango yake na kwa maana mikakati. Tuna mpango wetu mkakati kwamba kwa maana ya kumaliza katika top 4 msimu huu.
Kwa hiyo kidogo hapa siku za mechi mbili tatu kidogo tulikuwa tulistaki mambo ya kuwa vizuri, lakini ndio maana timu mpira mchezo wa makosa. Tumefanya kurekebisha makosa mawili matatu, vijana kama unaona rotation tunafanya, vijana wanaingia, wanaingia, wanacheza na vijana wote unaona jinsi walivyo na hali. Kwa hiyo niseme tu ushindi huu ugenini umeamsha ile hali ambayo tunaenda kufika kwenye malengo yale ambayo tumejiwekea katika msimu huu.
Nikufahamisha kwamba sehemu pekee ya wewe kuweza kuitazama ligi kuu ya NBC ni kupitia hapa hapa Azam TV. Tupate mapumziko mafupi, nitarejea mara baada ya muda mfupi. Asante kwa kuendelea kuitazama makala hii ya Mshike Mshike Viwanjani ukiwa nami Akida Kilango. Na tukiendelea kuiangazia ligi kuu ya NBC kesho katika uwanja wa Majimaji mkoani Ruvuma, Mbeya Kwanza watakuwa na kibarua cha kukabiliana na Geita Gold FC kwenye mchezo wa ligi kuu ya NBC. Taarifa zaidi na Mawazo Mwaijengo.
Mbeya Kwanza wenyeji wao walifanya mazoezi yao ya mwisho siku ya jana, na Geita Gold wao wamefanya mazoezi yao ya mwisho siku ya leo katika uwanja huu wa Majimaji. Na siku ya leo pia kulikuwa na mkutano wa waandishi wa habari na makocha wa timu zote mbili pamoja na manahodha kuelezea namna walivyoweka mikakati yao kuelekea mchezo wa kesho.
Kila mechi inayokuja mbele ni muhimu. Kwa hiyo mechi iliyopita si imepita, sasa inakuja mechi ya Geita ni muhimu, kwa nataka tupambane mechi hii kwa sababu tunahitaji pointi 3. Kwa hiyo umuhimu wa mechi hii lazima sisi kesho tushinde ili tutoke pale tulipo tusogee sehemu nyingine.
Kila mtu anajua umuhimu wa pointi 3. Kwa hiyo tutaingia kwa kufa na kupona kuhakikisha pointi 3 zinabaki nyumbani, kutusogeza tulipokuwa kwenda juu kidogo. Kwa hiyo tunajua tuna deni kubwa Ruvuma.
Tunajua mechi itakuwa ngumu, lakini sisi tumejiandaa, tumeandaa wachezaji wetu kiakili, kimbinu, kisaikolojia kuhakikisha kwamba mchezo wa kesho tunapata matokeo yaliyo mazuri, kwa maana kwamba tupate matokeo ili tuendelee kukaa katika nafasi nzuri. Ukiangalia ligi bado hamna ambayo yuko kwenye nafuu, kila mtu yuko bado anapambania kukaa kwenye nafasi nzuri.
Kwa nafasi ambayo tuliopo kwetu sisi kama wachezaji sio nzuri sana, kwa sababu tupo nafasi ya 5, lakini ukiangalia pointi zilivyo hatujawacha sana watu ambao wapo nyuma yetu. Kwa hiyo kikubwa sisi kama wachezaji tunatambua umuhimu wa kuwa nafasi ya top 4. Kwa hiyo kama wachezaji tumejipanga vizuri, tuendelee kupata point ili tuzidi kusogea juu na tujihakikishie nafasi ya kuwa top 4, namba 3 au namba 4.
Kutoka ndani ya uwanja huu wa Majimaji uliopo hapa manispaa ya Songea mkoa wa Ruvuma, mimi ni Mawazo Mwejengo, Azam Sports.
Kikosi cha Azam FC kinaendelea na mazoezi kujiandaa na mchezo wa ligi kuu ya NBC wa Mzizima Dabi dhidi ya Simba utakaochezwa Jumatano hii uwanja wa Azam Complex Chamazi.
Maandalizi yanaendelea. Tulianza juzi maandalizi, tumeenda jana na tunaendelea leo, tutamalizia kesho inshallah. Hadi baada ya mazoezi ya kesho ndo tutajua timu iko tayari kwa kiasi gani, lakini hakuna namna, lazima mchezo ufanyike na lazima iwe tayari kwa ajili ya mchezo. Kwa hiyo mazoezi ya kesho yatakuwa ya mwisho uwanjani, lakini maandalizi mengine ya kiufundi, ya kiutawala, ya nini yatakwenda mpaka kabla ya filimbi ya kwanza. Kwa hiyo baada ya pale kila kitu kwa kimekamilika. Mpira unaamuliwa kwa maandalizi ya siku hiyo, saikolojia ya siku hiyo ya wachezaji na mipango ya siku hiyo. Kwa hiyo huu ni mchezo mpya kabisa, hauna uhusiano wote na michezo iliyopita. By the way, michezo iliyopita tuliocheza nao Chamazi ishapita michezo mingi sana tangu mchezo ule. Kwa hiyo kuna vitu vingi kwenye timu vimebadilika na havina uhusiano wote na mchezo uliopita. Kwa hiyo huu mchezo mpya na utakuwa na matokeo mapya.
Na wachezaji wa Simba wamesema mchezo wa Jumatano dhidi ya Azam FC utakuwa mgumu, lakini wao wako tayari kwa mapambano.
Maandalizi yako vizuri kama mnavyoona, tunaendelea na maandalizi kujiandaa dhidi ya mchezo wa Azam. Yes, kwamba tunaamini utakuwa mchezo mgumu kulingana na ukubwa wa hivi vilabu na uwezo wa wachezaji waliokuwepo kwenye hivi vilabu, kwamba kila mtu anataka kuonyesha kwenye mechi kubwa ili kuonyesha ukubwa wake. Kwa hiyo ni mechi ngumu, ni mechi ambayo kama wachezaji kwa umoja wetu tunajiandaa vizuri na tunaendelea kujiandaa kuhakikisha kwa namna moja au nyingine tunapata kile tunachokitaka. Lengo letu ni kuona tunashinda kila mchezo. Tuko kwa ajili ya kuangalia gap lililokuwepo kati yetu, ila tunachokiangalia sisi ni kuweza kushinda michezo yetu iliyobaki ili mwisho wa siku tuone tunasimama kwenye nafasi gani kulingana na mashindano yanavyoendelea. Kwa hiyo kama nilivyosema awali kwamba ni mchezo mgumu, ni mchezo muhimu, mchezo ambao tuna kila sababu na tuna haja ya kupata pointi 3 kwenye mchezo. Cha kuambia mashabiki kwamba endelee kutusapoti, wajitokeze kwa wingi Azam Complex kwa ajili ya kutusapoti.
Kwa ajili ya kutupa nguvu, maana sisi bila wao sio kitu, ila wao watakapojitokeza kwa wingi watatupa nguvu ili na sisi tuendelee kuhamasika kupambana zaidi na kuongeza nguvu zaidi kuhakikisha tunapata matokeo.
Maendeleo yetu yako vizuri, tuko vizuri kwenye mazoezi. Tunapambana kile ambacho mwalimu anatufundisha. Ukiangalia katika mchezo wetu ambao unakuja wa Azam ni mchezo mgumu na pia utakuwa ni mchezo mzuri kwa sababu mpaka dakika hii tuna mwendelezo mzuri wa matokeo. Kwa hiyo mimi nafikiri mchezo unaokuja utakuwa mzuri zaidi na utatupa hope zaidi ya kuendelea kupata ushindi. Kikubwa tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu aendelee kutubariki. Hii njia tuliyokuwa nayo ni njia nzuri, tunapata matokeo mazuri na magoli mengi zaidi kama mwalimu anavyopenda yeye mwenyewe. Kwa hiyo mimi nafikiri hii inatupa morali ya kuendelea kupambana zaidi na kuendelea kupata magoli mengi zaidi. Kwa hiyo ukiangalia hata kwenye ligi yetu hii mpaka sasa hivi tuna gap la point 8. Kwa hiyo nafikiri gap sio jingi na wenzetu wanaenda kucheza mechi away, wana huku na huku, kwao ni mechi ngumu. Kwa hiyo nafikiri mechi zetu za nyumbani hapa hapa tunapocheza hapa Dar es Salaam, nafikiri hizo ndo zitakuwa njia kwetu rahisi ya kupunguza gap zaidi.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mazoezi salama kwa kuelekea mchezo wetu wa Azam, kwa sababu ni mechi kubwa, ni dabi hiyo ya Dar es Salaam. Kwa kifupi tu mwalimu amefanya kazi yake uwanjani na sisi tumefuata maelekezo ya mwalimu. Nafikiri tunasubiri mchezo siku ya siku ikifika tutafanya vizuri. Nafikiri mchezo wa mpira ni mchezo wa matokeo ya ajabu kidogo, na ukiangalia ligi bado ipo na mechi bado zipo, nafikiri bado tuna nafasi ya kutetea ubingwa. Mashabiki wetu wa Simba waendelee kutupa moyo katika michezo ambayo iliyobakia, waje kwa wingi uwanjani ili waweze kutupa motisha uwanjani.
Tamati ya makala hii ya Mshike Mshike Viwanjani, kwa niaba ya Mtozi Baraka Addison Mpenja, mimi ni Akida Kilango. Uwe na usiku mwema.